Wanakaa wanasema sasa tutatumia divorce gani? Wanasema tutumie silent divorce. Yaani mimi na wewe imeisha, kila mtu na maisha yake, ila in condition tutaishi pamoja, tutakaa nyumba moja kama wapangaji wawili waliorent, waliopanga one house, wanalipa kodi ingawa ni nyumba yetu au tumepanga. Watu wakituona tunatoka mlangoni, watuone mke na mume, na hata watoto wetu watatuona hawa ni baba na mama, wanaishi pamoja. Na wengine wameenda mbali zaidi, hata chumba kimoja. Wengine ndio wameferi, wamejenga nyumba kubwa ina vyumba vingi, kwa baba cha kwake, mama cha kwake, ila wakitoka mlangoni ni mke na mume, na hata wanatambulishana, huyu ndio mke wangu, huyu mke wangu. Hata kanisani, hey, mke simama, nasimama. Hey, watu na mke wake. Hey. Hata mkiandaa semina mtoko wa wanandoa, kila mtu aje na mke wake. Mmoja anaanza kumbembeleza mwenzake, naomba twende wote, naomba nitakulipa shilingi ngapi? Labda nani 50,000. Hapana, 50 siwezi kwenda. Kwa nikulipe ngapi? Maana nikienda peke yangu kule nitaenda kuona aibu. Wenzangu watakuja na waume na wake zao na waume zao. Ongeza kidogo. Basi ziwe 80, sawa. Anamlipa. Wanaoga, piga masuti, wanaingia kwa mlango, wameshikana mkono, mke na mume, mtoko wa ndoa, watakaa meza moja, wanamiminiana na maji na juisi, sina nini, kumbe 80 iko kazini, ina operate hapo kabisa. Mnawaona kabisa mpaka mnasema Mungu, wenzetu Mungu amewabariki, ndoa yao ina amani. Kumbe 80 iko kazini. Wakishamaliza hilo tukio wanarudi nyumbani, 80 ime expire. Kwa wanaishi pamoja, lakini wali divorce, silent divorce. Mama ana miradi yake, ana maduka yake, ana biashara zake. Baba ana miradi yake, ana maduka yake, ana mambo yake. Hakuna mtu anajua mwenzangu ana hela, mwenzangu hana. Hakuna mtu anajua mwingine anajenga nyumba Musoma, Mwanza, mwenzia hajui kama kiwanja kilinunuliwa, nyumba ina hayamuhusu. Mwingine hapa hapa da ana nyumba yake, mke wake hajui, mume wake hajui. Wanafanya silent divorce, kila mtu na mipango yake. Ndio maana mnaona mabenki yanatajirika sana. Mnaelewa kwa nini? Pesa za watu walio divorce silently ndio zinazotajirisha mabenki. Kwa mfano, mume amefungua account, mke hajui. Mke amefungua account, mke hajui. Na Israeli mchukua watu kuwapeleka kifuani kwa Ibrahimu, yuko hapo. Anakuchukua ghafla pa kifuani kwa Ibrahimu. Umeondoka, wale uliowacha hawajui account, hawajui kinachoendelea, wanajiuliza tu, labda waanze kusearch ndio wasikute kadi mfukoni, kadi. Hey, alikuwa na kadi ya benki. Hey, twende kwenye hii benki tukaulize kama kuna hela. Sasa kama kuna wengine wanaficha na hizo kadi hazionekani mpaka mnamzika, familia haijui account, si nini, hawajui kinachoendelea. Hizo pesa zimebaki wapi? Benki. Benki wanashangaa, wanakaa kimya. Usiombe mojawapo ya wanabenki wajue umekufa. Alafu wanasubiri mtakuja kukimya. Sisemi wanaweza kugawana, sifanyi kazi benki. Lakini unafikiri hizo hela zitaenda wapi? Benki inanufaika na hayo mahela. Mitandao ya simu ndio kabisa. Mtu yuko na mahela yako M-Pesa, Airtel Money, Sijui nini, anakufa fya, mama hajui password, hajui kinachoendelea. Wanabaki tu wanalia ameenda, ameenda. Kumbe hajaenda yeye tu, mpaka hela zimeenda, zimebaki kwenye mitandao. Kwa mambo yanaenda. Yaani hii ni mbaya. Watu wamedivorce lakini hakuna anayejua. Pastor anatambulisha mpaka mbele ya watu. Huyu Mkristo wangu, huyu ndio mke wake. Wale Moyoni wanamwambia pastor, endelea kututambulisha tu. Lakini sisi tunajua tulishaachana zamani. Tupo tu. Tunalinda identity, tunalinda nini? Utu wetu, sifa zetu, utambulisho wetu, kwamba hawa ni Wakristo, watu wa kiroho. Lakini kumbe walisha divorce kimya kimya. Hiyo ni divorce ya kwanza katika zile mbili. Divorce ya tatu ndiyo mbaya. Maana hii hawaambiani, ila mmoja kati yao anamdiriti mwenzake kimya kimya, anamfuta mwenzake. Wewe unafikiria upo na mwenzio, kumbe mwenzako alifanyaje? Alishakufuta, haupo, amekudelete. Divorce ya kumdelete mwenzako moyoni. Wale wanaofuatilia mtandaoni, niliwahi kusimulia kisa cha mama mmoja ambaye mume wake alirudi nyumbani anahema. Mama anasema shida gani? Sasa tumepata ajali. Wapi? Kule gari ya kampuni. Hujasikia kwenye vyombo vya habari? Hapana, tumepata ajali, wenzangu wote wamekufa wote. Mama nauliza, wamekufa wote? Sasa wale ambao waume zao wamekufa, wake zao watafanyaje jamani? Wataleaje watoto? Baba akasema, lakini bahati nzuri nani kampuni yetu imewaandikia milioni 10 10 kila mmoja ya kulea maisha ya watoto wafanye biashara. Lakini mimi bahati nzuri nimepona. Akasema, unasema bahati nzuri? Bahati nzuri. Akamuuliza mume wangu, wewe ulikaa upande gani? Yaani wenzio wanakufa, familia zinapata hela, wewe unakuja na hema hapa unasema mimi nimepona. Mke kamwambia, kuna wanaume mnarana. Mnarana kabisa. Akasema laana gani? Yaani tunakosa hela hivi hivi. Hebu niambie, huyu alikuwepo bado kwenye moyo? Alikuwa amefanyaje? Amemdelete. Hebu niambie, kama kungekuwa na soko la kuuza wanaume, huyu baba angepona? Si mama angemwambia baba, nisindikize mahali fulani. Kuna nini? Nisindikize tu. Akafika kule akasema, jamani, ile biashara ndio huyo. Si angempiga bei? Kama milioni 10 kwake ni nyingi, zina thamani kuliko mume wake. Hivi kweli huyu alikuwa moyoni kweli? Amemdelete, amemfuta. Sasa tunaposema tunafundisha vitu vitakavyosaidia ndoa yenu ikadumu, tunachomaanisha ikaepuka divorce hizi tatu. Amen. Ya court, silent divorce na ya kumdelete mwenzio wapi. Kwa hiyo unaweza ukasema, pastor, kweli fundisha watu wasitengane, wakati hata wewe mtu unayeishi naye alishakutenga zamani. Mnakaa tu basi. Hujawahi kushituka unaumwa, uoni hata mwenzio akishituka sana. Unasema naumwa. Na wewe jikaze. Unasema yani hata chakula kimekataa, wewe sema tu upendi hiki. Umewahi kuona mtu unaumwa, hujaenda kazini, hujaenda kwenye biashara, umelala, Mwenzio ameenda huko siku nzima, hakutumii message, hakupigii, hakuulizii umetoka kidogo nje, umekula nini. Yuko busy na makazi yake na mabiashara yake, wewe hakuulizii hata kidogo. Anatoka huko kwenye mashughuli yake, hapitilizi chumbani kukuangalia umeshindaje. Anapitiliza kuangalia TV, vita za Kongo. Unasikia tu TV sauti iko juu. Henye watoto, punguza sauti. Unasikia ni mimi. Hey, umerudi? Hey. Unaweza kujiuliza swali. Yaani amerudi kuangalia TV, hajaja kuniulizia naendeleaje. Mke wake nimezaa naye watoto watano, watoto wanne, watoto wawili. Yaani thamani mimi sina. Ndo akili inakujia kwamba hey, kumbe amefanya nini? Alisha kudiriti. Amen. Mlio kwenye ndoa, haleluya. Toka asubuhi mpaka leo umepata message ngapi? Usijibu, iwe moyoni tu. Unapokea za watu na mitandao kukudai salio limeisha. Siku moja pastor kidogo nivuruge ndoa za watu. Hiyo kitu sitaifanya tena. Nikawaambia wana tulikuwa na semina ya wababa. Kichwa cha somo kilikuwa tunafundisha yale wake zetu wanayopenda kutendewa na sisi. Ndio nikawa nawafundisha hayo mambo. Ilikuwa semina wanaume tu. Sasa nikafundisha, nikafika kwenye kipengele kile kinachosema mwanamke ndio kiumbe kinachotaka attention. Yaani mwanamke ni kiumbe kinataka attention, yaani kinataka kudekezwa. Yaani mwanamke wakati wote anataka atambue, unatambua kwamba yupo. Yaani ndio furaha yake. Ndio maana mwanamke hatakagi mambo makubwa kama sisi tunavyowaza. Mwanamke sio wa mambo makubwa, tu vitu tudogo tudogo. Sasa bahati mbaya tunapishana. Mwanaume sio wa mambo madogo madogo, ni mambo makubwa makubwa. Kwa hiyo tunapishana, ndio maana wakati mwingine hatuelewani. Ndio maana kuna wakati baba unaweza ukanunua gari ukategemea ukilifikisha nalo nyumbani mama taruka ruka. Unakuta wara unaleta gari, anasema la nani? Anasema la kwetu. Oh. Okay. Vipi linakula mafuta kiasi gani? Anasema nasikia linakula. Mwaka huu hatutavaa kwa kweli. Sasa kwa hiyo gari litachukua nafasi. Yaani ulitegemea atasema hey, la kwetu, hey. Anahoji mafuta. Anasema tutakufa njaa mwaka huu. Maana sasa magari yamepewa kipaumbele. Unanunua kiwanja, unategemea tafurahi. Unamwambia nimepata kiwanja. Wapi? Mbagala. Oh. Sio mbali na barabara. Ah, kiko tu kwenye ya lami. Lakini ungeniambia mimi Mbagala. Hey, Mbagala. Anyway, sawa. Wala hashituki. Haoni kama umefanya kitu cha ajabu. Mletee kitenge cha Uturuki. Mletee biskuti ka 1000. Mletee maepo. Yaani tu vitu tudogo tudogo. Utasikia hey, hey, hey. Yaani uso umechangamka, amekunjuruka. Yaani tu vitu tu tudogo tudogo. Wakati wewe unawaza makubwa, mwenzio tu vitu tudogo tudogo. Ni watu ambao wanataka attention, wanataka hata kama chakula kapika yeye. Lakini ukitaka kumchanganya hapo mezani, chukua sahani yake, pakua, umuulize niongeze, utasikia ongeza kidogo. Yaani amefurahi, chakula aliyepika ni nani? Ni yeye amesumbuka jikoni, amelia moshi, amelia vitunguu, lakini kile kitendo cha kumpakulia, hata kama alikuwa mvivu wa kula, hicho chakula atamaliza chote, kwa sababu amepakuliwa.
Hali chakula, anakula upendo wako. Kwa hiyo akichota hivi, amekuchota wewe. Kwa hiyo anaona kabisa kwamba yani ni vitu vidogo, lakini anafurahi. Siku moja mke wangu alikuwa anasinzia kwenye sofa. Anasinzia hivi. Nikaenda kama kumbeba kwamba kalale. Sasa mke wangu ni mnene, wale ambao mmemuona kwenye mitandao. Siwezi kubeba, atavunja miguu. Kwa hiyo nikamuinua hivi kidogo, kwa akawa kama vile alikufa mwaka jana. Kwa akuja akaweka mikono kwenye mabega na mbeba, yani kama vile kweli usingizi umembana sana. Kumbe aliamua kuninyanyasa tu. Kwa hiyo naenda naye mpaka chumbani, namlaza pale kitandani, analala kama vile yani usingizi alilala juzi. Namnyenyua miguu, toa tule tukanda mbili twake, namfunika, yani kama vile amelala, kumbe muongo. Lakini ana enjoy tu kwamba leo nikamfunika. Na mimi nikataka kujua usingizi gani, tumetoka sebuleni mpaka chumbani huko, bado na usingizi kweli? Kwa nilipomfunika nikagonga milango kama vile nafunga natoka, kumbe mimi niko huko huko chumbani. Nikabamiza mbe, nakuta anakuja kuinuka, anakutana na macho yangu. Nikamwambia, kwa nini umefanya hivi? Akasema, nilitaka nione upendo wako. Nione. Akasema, uliponigusa tu usingizi ulikuwa umeisha, lakini niliamua tu nani. Kwa hiyo mwanamke ni kiumbe ambacho kinataka attention, kinataka atambue kama umetambua kwamba yupo. Sasa siku hiyo nikawaambia wanaume, leo nataka tuwafurahishe wake zetu. Kila mmoja andika message hii. I love you baby. Alafu weka na makopa kopa. Mtumie mke wako afurahi. Sasa kuna wanaume hawajawahi kutuma hizo message. Zilipotumwa hilo nchui nchui, alafu nikasema majibu utakuwa unatusomea. Amerespondi vipi? We, moto uliwaka. Kuna wamama hawakujibu kwa message. Walipiga simu, wanasema, wanamwambia mume wake, umeanza umaraya wako. Sasa mpaka message za maraya wako unatuma kwangu. Umekosea message, mtumie yeye. Yaani wengine wakasema ukirudi nyumbani utaniambia. Hii message ilikuwa inaenda kwa nani? Kwa nini wamama hawajazoezwa? Haleluya. Kumbe kuna watu wamewadiriti moyoni, hawako nao. Kwa hiyo tunapofundisha haya masomo, tutakapokuwa tunaanza kufafanua pointi moja baada ya nyingine, vitu ambavyo vitasaidia ndoa yenu idumu, idumu isije ikakumbwa na hawa virus wa divorce ya kwa court na divorce ya silent na divorce ya kudiriti moyoni. Kwa hiyo unaweza ukasema, Pastor, unafundisha habari ya kwamba ndoa zetu zidumu, mimi ya kwangu imesurvive ina miaka mingapi? Lakini tungeipeleka maabara tukaipima, tungegundua ina miaka mingi kwenye silent au ina miaka mingi kwenye mmediritiana huko. Haleluya. Wangapi wananielewa? Maana nimeanza kwa gia ya chini kidogo ili muweze kunielewa. Maana nikianza kwa gia ya kubwa wengine mtakimbia kesho. Kwa hiyo nitakuwa napanda na nyie pole pole. Na kwa sababu hapa ni mara ya kwanza nitafundisha kichungaji zaidi.
Kwa hiyo wale wanaomfahamu Mgogo wa mtandaoni usiogope, yule nimeshamwacha. Saa hizi nitafundisha kichungaji pole pole mpaka mnielewe. Amen. Mpaka hapo mmeelewa utangulizi huu? Mnaanza kuelewa kwa nini tuko na somo hili. Tunakuandaa kisaikolojia, kwa sababu wengi wenu mmejikuta mikononi mwa watu ambao sio wa nini, wa ndoto yenu, sio wale ambao walikuwa kwenye akili. Sasa tutakapokuwa tunaendelea kufundisha ni namna gani unaweza kuishi hata na huyo ambaye sio wa ndoto yako, namna gani unaweza ukamfanya awe wa ndoto yako, namna gani unaweza ukasurvive naye. Unajua abiria wakati mwingi muda nao tumeuziwa tiketi na mabaki feki, mabasi feki. Umewahi kutana na jambo hili? Unaenda kukata tiketi, unakuta wanakuonyesha picha ya basi, kumbe ile picha ilipigwa wakati basi linatoka bandarini. Unaona, wanakuambia hii luxury, na wewe unaona hey, ndio hii inaenda nayo kesho. Kwa hata wakisema kutoka hapa mpaka Musoma au Mwanza ni shilingi ngapi? Luxury. Nyie wote mnasafiri na ndege, sawa. Sasa wale wenzangu wa mabasi hawapo leo, watatuambia kesho. Sasa unapokata tiketi haikuumi, unaliangalia basi, unasema hili ya 50 60 hainiumi, basi liko fresh. Kumbe ni picha ya wapi? Ya zamani. Unakuja kesho stendi ya Musoma, Mwanza, Shinyanga. Nataja Musoma kwa sababu asilimia kubwa wengi mmetokea huko. Ukienda kanisa Moravian asilimia kubwa ametoka Mbeya huko. Ukienda KKKT ni kaskazini na kusini. AIC Shinyanga, Mwanza na wapi. Si unajua makanisa wakati mwingine yanaenda na makabila ya watu na kacha, kutokana na wamishonari walistiki sehemu gani. Amen. Aliyekusanya kote kote ni Roman. Yeye ndio ameswaga dunia nzima. Yeye hata afanyagi uinjilisti, anajenga jengo, kesho kutwa amejaa. Yeye hanaga shida. Sasa unafika stendi ya Magufuli, unaulizia ili basi, mabasi ya kwenda Mwanza nani, Mwanza na Musoma ni hivi, kampuni ya Zakaria inafika huko? Ile iko Mwanza na kuna basi inaitwa Falcon sijui nini. Unaulizia hilo basi liko wapi? Anakuambia lile pale. Si wewe ulikuwa na picha yani ya basi likiwa limetoka bandarini, wanalokuonyesha na lililo kichwani ni vitu viwili. Unauliza hii ndo, wanakama panda panda. Unaingia humo ndani, zile siti ulizoziona kwenye picha hata mikanda haifungi. Wanakuambia kunja, kalia, tupite kwa trafiki. Lile la kwenye picha lilikuwa na TV, unaona mbele vimebakia vichuma tu vilivyokuwa vimebeba TV. Unajiuliza, ai, mwanzoni unatoka hapo yanapita si ile ya Kibaha, ko unanungunika kutoka hapo Mbezi Kibaha, unanungunika mpaka Mlandizi, kufika Chalinze unaanza kulipenda pole pole. Kufika Chalinze unaanza kujipa maneno ya furaha, Unaanza kusema anyway, kwani lingekuwa jipya ndo ningeenda nalo nyumbani? Kwani lingekuwa jipya ndo lingekuwa la kwangu? Unaanza kujifariji, bora kufika. Unaanza kujifariji. Unaweza ukapanda jipya likaharibika njiani. Unaweza kupanda hili likakufikisha salama. Unaanza kujifariji. Kufika Morogoro umelipenda kabisa, mpaka umeanza kuchukua namba za konda. Umelipenda, mnaanza kuondoka Morogoro, limekuwa la kwako. Kiswahili kimebadilika, basi letu, kiasi kwamba mpaka mabasi yakipita, hey, wamelipita la kwetu, si nani ya kwetu. Trafiki akisimamisha, wamelionea basi letu, wamelionea basi letu. Mengine yanapita la kwetu. Hata dereva wakimpiga tochi, walikuwa spidi, hakuwa spidi, basi yetu alikuwa alikimbii. Utafikiri ulikuwa unaangalia dashboard, kumbe wewe ulikaa nyuma. Yaani umeanza kulipenda. Kufika Dodoma, ni kama basi la babako mdogo, ni kama basi si la nani, yaani la kwenu. Haleluya! Yamewahi kukutokea mpaka unafika Mwanza, unawaga makonda yake, tunasema wakati wa kurudi nitarudi na nyie. Kwa sababu gani? Ulianza kulikubali. Lakini mwanzoni ulipoona liko tofauti na nini na lile ulichukia, lakini mwisho kaanza. Kwa hiyo kuanzia kesho nataka nikufundishe jinsi ya kulipenda hilo basi lako. Ukweli liko tofauti na lile lililokuwa kwenye picha, lililokuwa kwenye shera, lililokuwa kwenye uchumba, lililokuwa kwenye nini. Ulikuwa yani lilikuwa sawa, ndio maana ulikata tiketi. Lakini baada ya kuendelea na safari ukagundua mikanda haifungi, TV hamuna, lina vichuma vinatafuta miguu yako unapopita, upite vizuri maana vina tetanus. Ndio kagundua, hey, huyu mama ana maneno kama chuma cha tetanus. Huyu mama yani, hey. Lakini kuanzia kesho nitakufundisha jinsi ya kulipenda basi lako. Na nyie ambao hamjaoa, na kuandaa kisaikolojia kwamba kata tiketi, usiwe na insurance ya picha. Utakachokutana nacho ni tofauti na picha ya ukutani. Kwa na kuandaa kisaikolojia ili ukiingia mle useme Mgogo aliniambia mapema. Niendelee kulipenda basi langu, kwa sababu kushuka ushuki. Alishapiga misumari ya nchi sita, nga alichokiunganisha Mungu nga mwanadamu asikitenganishe nga. Alishapiga misumari, yeye yuko nyumbani. Unapiga simu, pastor, ile ulionikatia tiketi, mikanda ifungi, pambana, endelea kuombea ufike safari. Ndio maana na mimi nilijua kwamba utakachokutana nacho ni tofauti. Nilikuuliza maswali mbele ya kadamnasi, mbele ya watu, utakuwa tayari katika shida na nini? Yaani maana yake usipoikuta mikanda utaendelea, usipokuta TV mbele utaendelea kusonga mbele. Ukikuta madirisha mvua ikinyesha yanavuja utasonga. Ulisema yes I do. Jamani, mmenielewa kweli? Utangulizi huu mmenielewa? Wale kama umekaa karibu na yule aliyeolewa au aliyeoa, muulize hilo basi ndo lile uliliona wakati unakata tiketi likiwa kwenye shera, lile mlilokata wote keki ndio lenyewe Au tuwache muendelee na safari? Anasemaje? Ndio lenyewe au anaomba kuhamishiwa basi? Mwambie umefika stendi ya Makufuri, usiahirishe safari. Amen. Umefika stendi ya wapi?